Welcome to the press conference on behalf of players. Tomorrow we're going to play against Berkane. Are you ready for the battle?
Yeah, niseme tu kwamba sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri kuelekea katika game yetu ya kesho. Nafikiri technical bench wametupatia kila kitu ambacho kinastahili, wamestahili kutupatia kwa ajili ya game ya kesho. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tupo tayari na wana Simba na Watanzania kwa ujumla wasubirie tu game mzuri ambayo itatupatia matokeo mazuri tukiwa nyumbani.
Questions?
Mimi swali langu nitaka kufahamu kwamba tunafahamu kwamba ni mchezo mgumu wa marudiano, lakini awali mlipoteza 2-0. Pengine kwa namna gani mmejiandaa na mnawahakikishia mashabiki wenu kwa kiasi gani mtaibuka na ushindi, maana mchezo uliopita mlishindwa kupata hata goli moja?
Nafikiri tulikuwa katika game ya away. Siku zote mtu akiwa yuko nyumbani kidogo anakuwa na nguvu ya ziada. Nafikiri wenzetu kidogo waliitumia fursa kwa nyumbani na wakapata matokeo, lakini game tushaisahau na tumefanyia makosa yale ambayo tuliyafanya kule Morocco. Walimu wetu wametuelekeza kila kitu na kuhakikisha kwamba game ya kesho na sisi tuko nyumbani na tutapata matokeo mazuri.
Yes.
Mmekuwa na matokeo mazuri na timu ambazo zinatoka kaskazini. Nyinyi kama wachezaji mmejiandaje kuilinda hiyo rekodi isivunjike?
Yeah, nafikiri kesho tunaingia katika game mpya. Hizo nyingine ambazo zilipita ni historia. Kwa hiyo kesho tunaingia katika game mpya, na ukizingatia kwamba katika matokeo ambayo tulikuwa tukiyapata tulikuwa katika Champions League, lakini sasa hivi tuko katika Confederation. Kwa hiyo tunakutana na watu wengine wapya. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri kuelekea katika game ya kesho kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri.
One last question. No question.
Kama team captain wa Simba, unawaambia nini mashabiki wa soka Simba na wadau wa soka?
Kikubwa niseme tu kwamba katika game ambayo tumecheza Morocco kule, wenzetu tumeona wamepata support kubwa sana kutoka kwa mashabiki. Ni jambo ambalo kiukweli liliwapa nguvu pia kwa upande wao, lakini sasa hivi tuko nyumbani na sisi, na nafikiri mashabiki wetu hawajawahi kutuangusha. Nitoe tu ombi na wito kwamba tunawaomba kesho pia wajitokeze kwa wingi kama kawaida yao kwa ajili ya na sisi kutupa support, kwa sababu tuko nyumbani ili tuweze kufanya vizuri.
Thanks, coach.
Thank you so much. Asante sana.
Have a good luck.
Asante.
And this is the end of our first session. The second session will be at 3:30. RS Berkane. Thanks.